Sababu hii ni wiki ingine ambayo ametulinda, ametuweka, ametuleta kwa nyumba yake. I've seen his goodness throughout the week. We are in a new month. This is the first Sunday of the new month. And this is the last month of the year. So we have a reason to be grateful to God because he's been with us since January. Now we are in December. We have slightly over 4 weeks, actually exactly 4 weeks before the end of the year. And we have a reason to be grateful to God for his mercies and for his grace upon our lives. Anybody who is here this morning is healthy and strong. That's why you've been able to walk from your house to this place, been able to drive your car from your place up to here, because you're healthy. So tunashukuru Mungu, and this is a season for thanksgiving. This is a season to thank God for what He has done in our lives, to be appreciative of what He has done in our lives. So nachukua fursa hii kuwakaribisha kwa Bible study ya asubuhi ya leo, na kabla tuingie kwa Bible study taomba, alafu mtaweza kuketi tukimaliza kuomba, alafu nitawaelezea topic ya siku ya leo, alafu tutaweza kusomewa zile passages ambazo Mungu ametupatia za kusoma, kisha tutaweza kushare pamoja neno la Mungu ambalo amelileta through the Bible study. And at the end of it, we shall be able to conclude. And it is my hope that in the next 50 minutes, God shall bless you through the study. So let us pray. Heavenly Father, we come before you again this morning. We praise and worship you because of who you are.
Yes, Father. Yes, Lord.
You are the King of kings, you are the Lord of lords.
Yes, Father.
You are the beginning, you are the end, the Alpha and the Omega.
Yes, Father.
Father, thank you for your guidance and protection from the beginning of the week until this last day.
Thank you, Father.
We want to praise and worship you because we were here 1 week ago doing a Bible study like this one.
Yes, Lord. Yes, Father.
7 days is a complete cycle, Heavenly Father.
Yes, Father.
So we want to thank you, we want to praise you, we want to honor you, we want to uplift your mighty name and worship you in your house this morning, Heavenly Father.
Thank you, Father. Thank you, Lord. Yes, Father.
Father, as we enter into a Bible study this morning, may it be a Bible study with a purpose.
Yes, Lord.
May it be a Bible study that can be able to change our lives.
Yes, Father.
As we study Word, give us a discerning spirit to be able to understand what is it in the Word that we are supposed to take away at the end of it.
Yes, Father. Yes, Lord.
Father, walk with us, walk with us throughout the service today.
Yes, Father.
We pray even for the other churches, Heavenly Father, that are connected to our church as they have their service this morning.
Yes. Yes, Lord. Yes, Father.
Bless them and walk with them throughout the service.
Yes, Lord.
Bless us and walk with us. In Jesus' mighty name, I pray and I believe.
Amen.
Amen. Tunaweza keti chini. Asubuhi ya leo tutakuwa tukisoma, tutakuwa tukistudy about the season and your purpose. The season and your purpose. Na matumaini yangu ya kwamba we shall be able to complete this Bible study in the next 3 or 4 weeks. And today's topic itakuwa the light. This subtopic shall be the light. Now, just for the purposes of those who shall be seeing this Bible study on YouTube, I invite you to be able to subscribe to our channel, to also to be able to press the notification button so that you're notified anytime we have either a sermon or a Bible study from this place. Today we shall be reading two main passages. The first one will be John chapter 1 from verse 1 to 14. And then afterwards, we shall be reading the book of Esther, chapter 4, verse 8 to 14. And the topic is the light. So tutaweza kusomewa kwa lugha ya Kiswahili tunapoanza Bible.
Study ya siku ya leo, na ningependa tuweze kusomewa before we get to the main topic. Just Brother Gachanja here atatusalimia, alafu ataweza kutusomea the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 11. It is a very, very common passage in the Bible. We've been given, it was presented to us a few weeks ago by our reverend here. And I just want us to repeat that so that we can be able to enter into the main topic for today, which will be coming from the book of John, chapter 1, verse 1 to 14, and Esther chapter 4, verse 8 to 14. So wacha tusomewe kwa lugha ya Kiswahili by Brother Jackson Gachanja.
Praise God. Tutasoma kitabu cha Mhubiri 3:1 mpaka 11. Nasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. 2. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. 3. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. 4. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. 5. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. 6. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. 7. Wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. 8. Wakati wa kupanda na wakati wa kuchukia, 8. Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. 9. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? 10. Nimeiona tabia ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutambika ndani yake. 11. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuviambua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo na hata mwisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is Ecclesiastes chapter 3. It is talking about seasons. Inaongea kuhusu misimu. Na today we are in a season. We are in December. This is the last month of the year. People are preparing to celebrate Christmas. People, kuna wengine already washaanza kufanya orders za ile pombe watakunywa within the course of this season. I was just watching the news, NBC News, and I was seeing the shopping that is being done in the United States of America, how much people are spending, using credit cards. Eh? Yaani mpaka watu wanakopa to prepare for the season. Eh? This season, mostly on very expensive wines, very expensive alcoholic drinks. Sikuona watu wote wananunua Biblia kwa hiyo news. If somebody was buying a certain volume of Bibles, it would make a bit of sense. But anyway, I was just talking about the seasons. And the Bible is very clear that there's a season and time for everything under the sun. Na Biblia pia inaendelea ikisema ya kwamba God has made everything perfect at its own time. That is the last verse that has been read there. And that is why today I just want us to share about the season. This season that we are at, we just try to understand the purpose, your purpose for this season that we are at. And wacha tusomee kitabu cha John
Tutasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:1 mpaka 14. Inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimwemo kuwa uzima, nayo ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. 6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ili ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Kulikuweko nuru halisi amtumaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. 11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uzima wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminiao jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. 14. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi twauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana Brother Gashanja kwa sababu ya kusoma hilo neno. Acha tu nione kama naweza rudia because it's a very important word. Inasema in my New International Version says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of men. The light shines in the darkness, but the darkness has not understood it. There came a man who was sent from God. His name was John. He came as a witness to testify concerning that light, so that through him all men might believe. He himself was not the light. He came only as a witness to the light. The true light gives light to every man. The true light that gives light to every man was coming into the world. He was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. He came to that which was his own, but his own did not receive him. Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God, children born not of a natural descent, nor of human decision or a husband's will, but born of God. Verse 14. The Word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only, who came from the Father, full of grace and truth. Praise God. That is John, the Apostle John, trying to explain who Jesus was. And if you look at that passage, you will see the situation that we are facing today. I've just given you an example of the news that I was watching. Nikawa naona vile watu wanatumia credit card kununua, kufanya purchases to prepare for the festive season. Inaitwa the holiday season. Na it's just the first week of December, but they are already doing it. Na ukiangalia ile pesa watu wanatumia, na ukiangalia zile ndege, the flights that have been booked, During the season. You'll ask yourself, what is the issue about nini inaendelea? John, the Apostle John alikaa na Yesu kwa muda mrefu na he was very close to Jesus Christ. The Bible tells us that Jesus loved John, and that is why he was given some revelations. Kama ile tulikuwa tunafunzwa hapa the other week. He was given many revelations about things that are going to happen. So, in short, just to summarize that verse 1 to verse 14, he's simply giving us the purpose for the season that we are in today. Okay, we've chosen to celebrate the birth of Jesus Christ in December, but I don't believe December is the period that Jesus Christ was actually born. He was born around September, I believe. Kulingana na I have been to that region, so I know the seasons, the way those seasons go. Ukiona Biblia inasema ya kwamba at night, usiku walikuwa wanachunga, kuna wachungaji walikuwa wanachunga kondoo zao usiku na wakaletewa message. Hiyo kuchunga usiku haiwezi fanyika during the month of December because December there is winter and it's very cold. Usually it used to happen around towards the end of summer when it was very hot, eh? Na mchana ungeweza kuchunga kondoo na mbuzi. So they used to do it at night because of the heat. But that is not important. What is important is that Jesus Christ was born. Now, there is a reason to be able to understand why Jesus Christ was born and why we celebrate the season of the birth of Jesus Christ. Now, this is very important because it is talking about light. My topic is about the light. Wacha tu tuangalie exactly what it's saying. Verse 4. Inasema hivi, in him was life, and that life was the light of men. The light shines in the darkness, but the darkness has not understood it. The darkness has not understood it. Biblia inasema in the book of Genesis chapter 1. Wacha tusomewe Genesis chapter 1 verse 1 to 5. We see something about darkness and light. From verse 1 to 5 of Genesis 1.
Tutasoma Mwanzo 1:1-5. Nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. 3. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. 4. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. 5. Mungu akaitoa nuru mchana na giza akalitoa usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Bwana asifiwe.
Amen.
God said, let there be light, and there was light. And God was happy. God was happy because the darkness had been taken away. The light came in and the darkness was taken away. Verse 10 of that John chapter 1 inasema, he was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. What happened is that after light came into the world at the very beginning of the biblical account, the light came, and the light was supposed to be in the world forever. But something happened afterwards.
Kama ulikuwa hapa tulisoma hiyo mambo ya Genesis from the beginning, but in Genesis chapter 3, darkness again came into the world. In Genesis chapter 3 verse 4 to 7, wacha tusomee Genesis 3 verse 4 to 7. Darkness came back into the world. Now, I want you to understand why Jesus Christ came and who Jesus Christ was and why he came, and your purpose in that reason for the coming of Jesus Christ. Ndio tuweze kuelewa what the Apostle John was talking about here in John chapter 1, verse 1 to 14, 4 to 7.
Tutasoma Mwanzo 3:4-7. Nasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayo kula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa chakula, wapendeza macho, nayo ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
That was darkness coming back into the world. Already the darkness had been removed and God was happy because the light had taken away the darkness. But the darkness came back in. And when the darkness came back in, vile giza iliporudi, something had to be done. And that is why in the account of John, anaongea kuhusu the return of the light. The light has come back again. And this light came from above. And this light is still here today. Actually, that light is the word that we're reading today this morning. Na inasema hivi, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the very beginning. It's talking about Jesus Christ. Eh? So, in other words, the coming of Jesus Christ was a new creation. It was like the creation of the land, the original creation that was done in Genesis chapter 1 was being done afresh. But this time, sababu Mungu alikuwa ameona vile binadamu walifanya before, after being approached by the darkness, which is Satan, in that chapter 4, aliona, chapter 3, aliona vile binadamu walienda kombo kombo, na from that time mambo ikaanza kuharibika katika dunia. Eh? If you check from the time that from the Genesis chapter 3, hapo ndio mambo ilianza kuharibika. Ukaona eventually there was a man, the son of Adam, akaja, his name was Cain, akakuja akaua. Eh? That is how the evil started coming in. Now this evil had been going on and on and on. Ikafika a certain point whereby God even stopped talking to the people through the prophets. Ukisoma the last book of the Old Testament, utaona ya kwamba that was the closure of the prophetic word that God was using. And it was closed for 400 good years, eh? Actually 430 years. Eh? Then John the Baptist came. John the Baptist was the next prophet now. When John the Baptist came, the purpose for which John the Baptist was sent was so that he could be able to talk, to prepare people. Eh? You know, the first time Mungu alifikiri, aliona ya kwamba maybe watu walienda kando na yeye, walienda kinyume na yeye sababu hawakuwa wameelezewa before. So this time somebody was sent, akaelezewa kwamba there is another start, a New start that is coming. Now, it was through John the Baptist. This was another prophet now of the new generation. And he came to prophesy. Verse 14, no, ukiendelea pale chini, verse, let me just read verse 15. John testifies concerning him. He cries out saying, This was he of whom I said, he who comes after me has surpassed me because he was before me. Now, let us talk about the season and the purpose and your purpose for this season. Ukisoma through the Bible, utaona why this new season that came in, it was supposed to be a season of greatness, whereby any believer, inasema hapa, yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Children not born of natural descent, nor of human decision or a husband's will, but born of God. In short, believers, anybody who believed in the light that came during that time was supposed to become a special person. Once you become a special person, blessings follow you everywhere that you go. But what happened? Binadamu akakuwa ni yule yule tu, eh? Akafanya kama yeye, eh? Just in the same way that walikuwa wamefanya mara ya kwanza, ikafanyika mara ya pili. But I don't want to talk about that because that's another topic altogether. I just want to talk about the person who is a believer today, because this is a period that we have been given, and you are here for a purpose. Uko hapa during this season and for a certain purpose. When tulipokuwa tunafunzwa juzi kuhusu rapture and about siku za mwisho, there were some things we were being told. Tukawa tukielezewa kuhusu signs of the end times. Tukaambiwa there will be earthquakes, there will be pandemics, maugonjwa ambayo haijaionekana before, kutakuwa hata tsunami, those kind of things. You know, when I went to Seychelles in the year 2016, I was being told an account of the tsunami that was there in 2011. Hapa kwetu hatukuisikia vizuri, but in Seychelles, you know, Seychelles is in the middle of the Indian Ocean. Eh? Because the islands, the 100 islands in the Indian Ocean. So nilipofika pale, I was being told an account of the tsunami ambayo ilifanyika 2011. Na watu wakikuelezea hiyo mambo, that's when you know this world you're living in, you don't belong here. And you're not supposed to be here, because the things that happen, you know, you're only here and you're surviving by grace. Because there was a lady we were working with, alikuwa ananiambia, when that tsunami came, it covered the whole island. Yani hiyo maji ili cover all the islands, hizo zote. Okay, the ones that people are living in are only four. Only four of the islands hazina watu. So the whole population of Seychelles is living in the four islands. So that tsunami came, and when it came, ika cover. So she was telling me, unaona hizi hoteli zote, unaona these very beautiful hotels. Hakuna hata moja ilikuwa imesimama during that time. As in each and every beautiful, and you know, Seychelles has the most beautiful hotels and the most beautiful vegetation, the most beautiful, Seychelles has been winning the award for the cleanest air in the world for the last like 10 years. Ndio wako na ile hewa safi kabisa ukibreathe. And that is why when I went there and came back here, niliposhuka Nairobi, smell peke yake ya hewa, you feel the difference. Eh? Although Nairobi is good because when you're coming from Dubai, now it's the other way around. Eh? Kutoka Dubai ukija Nairobi, Ukiland Nairobi, unaona kama umefika paradise, eh? But now when you're from Seychelles unakuja Nairobi, una realize hapa umekuja mahali pabaya. So anyway, what I was saying is, I'm talking about the tsunamis, I'm talking about earthquakes, I'm talking about pandemics. Eh? So she was telling me that unaona hii hoteli mzuri inakaa hivi, ilijengwa afresh. Eh? Ilijengwa afresh. This is a new one. Eh? Hii umepata ni mpya. Hata ile iko pale, hata ile iko pale. And the economy of Seychelles is totally dependent on tourism. Wageni kuingia kukaa kwa hoteli. So alikuwa ananiambia vile kulikuwa kubaya during that time. And my point here is that these things have been happening over the last 100 years. Eh? Before hii mambo haikuwa. Ukisoma through history utaona ya kwamba most of the pandemics, hizi maugonjwa, sijui Ebola, sijui ile ingine inaitwa swine flu, there's another one, ilikuwa inaitwa bubonic flu, ilikuwa 1920. Hizi zote, kuna ingine hii ilikuwa juzi, COVID-19. They've been happening over the last 100 years. Eh? These major earthquakes, like the ones in Haiti, in Southeast Asia, huko kwote, they've been happening over the last 100 years. So it is important that you understand the season that we are living in, and you understand that the fact that today you have people preaching about the end times is not by coincidence. Ni sababu this is a message for this time. Because if you check back then, let's say 200 years ago, ama 150 years ago, na hiyo miaka kurudi huko nyuma up to 2000 years, the message was totally different. Eh? Watu walikuwa wanaongea kuhusu kujenga makanisa, kuspread the word of God from Middle East up to Europe and to Africa and whatever. But mostly today, we are just talking about the end of time. And during this time, fortunately for us, Biblia inasema ya kwamba this period that we are living today ilianza when Jesus Christ came in. And this period is a period whereby people have been granted power and authority. Watu wamepatiwa nguvu za kuweza kufanya mambo. And then that is why you see in a remote country in Africa, in southern Sahara, called Kenya, very remote country. Unaona watu wanaombewa wanapona, because it is a period that we are living. Unapata mtu amekuja hapa mgonjwa, all types of illnesses, anaombewa anapona, because this is a period, this is a season, a different kind of season. But the most important thing you need to understand is that the light that came into the world was not supposed just to be read kwa Biblia, inasoma kwa Biblia ama inaangaliwa tu kwa kiongozi wa altar. Tuseme kama madhabahu kama hii, tuko na kiongozi hapa anafanya mambo, tunashtuka, tunaenda kupiga hiyo story huko nje, tukienda tunaenda kuambia watu. Just that, that is not what is supposed to be. Listen to a passage here. Wacha tusomewe Jesus Christ himself akiongea kuhusu this period. John chapter 4 verse 10 to 14. John chapter 4 verse 10 to 14.
Tutasoma kitabu cha Yohana 4:10 mpaka 14. Nasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karamu ya Mungu, naye ni nani akuambie Nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? 12. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyeutupa kisima hiki, naye mwenye akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? 13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. 14. Lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayempa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yaliyobubujika uzima wa milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma pia verse 21 to 24.
Tutasoma bado Yohana 4:21 mpaka 24. Nasema, Yesu akamwambia, Mama, nisaidike, saa inakuja. 21. Yesu akamwambia, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaoabudu msichokijua, sisi tunakiabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba amewatafuta watu kama hao wamwabudu. 14. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is a Samaritan woman who came face to face with Jesus Christ, and he was given a word. And that word that he was given, she was given a word about never thirsting again. She was given a word to say that akaelezewa kwamba when you're given this water, which is also the light, when you're given this water and you drink it, you will never thirst. In short, what she was being told is that once you're given this water, your life will never be the same again. Bwana asifiwe. Yaani, when you come to the house of God, when you come to an altar like this, unapaswa ukiondoka kwa hiyo mlango ukuwe mtu tofauti. You're not supposed to be thirsty anymore. The only problem is that unapewa hiyo maji, unakunywa, alafu ukifika pale nje unaitema tena. Na unaelekea mahali ulikuwa umetoka. Because this lady who was given this water, after she was given the water of life, the Bible tells us that she went back to the village where she had come from, akaenda akaelezea watu kuhusu what she had been told, because she was given a prophetic word, just like John the Baptist gave a prophetic word to the people just before Jesus Christ came. And when the people believed, their lives were changed. You realize that the disciples of John the Baptist ndio walikuja, some of them walikuja kuwa disciples of Jesus Christ. Walitoka from John the Baptist, wakaingia kwa Jesus Christ. And if you read their life history mpaka mwisho, ukisoma the history of those people mpaka mwisho, utaona kwamba their lives were never the same again. The Bible talks about a certain one of the disciples alikuwa anaitwa Nathaniel. Akielezewa alipokutana na Yesu face to face, na Jesus Christ akamuexplainia about who he was, and he believed. And the moment Jesus Christ alirealize ya kwamba This man has believed, has truly believed. Eh? Akamwambia, your life will never be the same again. And it was never the same again. Look at the story of Saul. Saul of Tarsus. He was on a journey. Alikuwa anaelekea kwenda kufanya the opposite of what Jesus Christ had been teaching. Na alipokuwa kwa njia akakutana na Yesu face to face. From that day he met Jesus Christ, his life was never the same again. Akitoka pale alikuwa somebody different. The question is, how come today you're coming to where the light is, or to where the gift, I mean to where the water of life is, na unatoka the same? The same things that you are having last year, the same things that you are having the previous year, are the same things that are affecting you today. And I'll give you the answer. I'll give you that answer tukienda kumalizia. As we conclude, I'll give you that answer is because you're not using that water of life that you've been given. Haujaitumia, because it is supposed to be action and the water is supposed to give you power to be able to do things. The Bible says you cannot light a candle and place it under the table. When you light a candle, you're supposed to keep it on top of the table so that it can shine the light. That is in the book of Matthew chapter 5, verse 14 to 16. Tasomewa Matthew 5, 14 to 16. Na the message that is there ni kwamba whatever you are given in the house of God should be put into use. Do you know when you pray for somebody or when you share the word with somebody, that same day something must happen in your life?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know whether you've ever shared a message with somebody or even to testify about something that has happened. You will see things happening in your life. I've seen them so many times. Maybe any time I talk to somebody, ama nikituma mtu hapa, nimwambie enda pale, especially on Wednesday, uende upatane na the reverend na utabiriwe jambo kuhusu maisha yako. That same day lazima jambo inifanyikie in my life, in my own life, either ikuwe physically or financially or somehow, something must happen. Na even coming to the house of God here to testify, you know the way we are called, huwa tunaitwa hapa, unaambiwa there is a time, kiongozi wa ibada anasema come and testify. Anytime you testify, something happens. Eh? The other time I testified because simu yangu ilikuwa imepotea, kwa basi. Niliingia kwa basi alafu simu ikaanguka kutoka kwa jacket, ikaanguka chini na nikaenda nikaiacha hapo. So somebody took that phone na nikapigia Reverend simu. Sana sana sipendi kupigia Reverend simu, but unless napiga kumsalimia au kumwambia kitu positive, eh? But hiyo siku the reason why nilimpigia ni kwa sababu I wanted to know kwa nini simu ya mtumishi inaibiwa, eh? Kwa nini simu ya mtumishi inaibiwa? Na unajua aliniambia aje? Hiyo simu itarudi, eh? And sure enough, eh? Hiyo simu after 1 week, I think 1.5 weeks ikarudi. Bwana asifiwe. Can you imagine in Kenya kwa basi, eh? Simu ikienda na basi na inarudi, eh? But the interesting thing, that is not what I was talking about. I was talking about when I came and testified about that phone. Nikakuja nikatestify hapa, nikasema simu yangu, it is a simple thing, just say, simu yangu iliibiwa na ikaenda na ikarudi. That same week nilipatiwa simu ingine free of charge. Somebody gave me a phone, eh? Na sikuwa nimemuitisha. Another phone, very expensive, eh?
You compare na ile ingine, very expensive phone. So in other words, the word that I gave is that light that is being talked about here. And that light is the one you're supposed to shine. The moment you shine the light, Mungu naye anakuteremkia. So that you can be able, yani anateremka kuongezea more light to you, so that you can be able to share, and because that is how it works. Na nilikuwa nataka tu tusome hiyo Matthew chapter 5 verse 14 to 16 nikienda kuconclude, na ningependa tukienda kuconclude tuweze kusomewa pia the book of Esther chapter 4 verse 8 to 14 in conclusion. Matthew 5:14 to 16.
Tutasoma Mathayo Mtakatifu 5:14 mpaka 16. Nasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. 15. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya king'aa, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Bwana wenu aliye mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
In short, what the Bible is saying in conclusion, that light that was brought about in the second creation, it is a light that is shining today. And you need to thank God because you are at the source of that light. So anytime you leave from this place, ukienda nje, you have the power to be able to affect the lives of people using that light or that water of life. Now, Esther was a queen. Esther was a queen of Persia. Maybe you know the story of Esther. Na Esther alikuwa Myahudi, akawa ameingia through miraculously to be the queen of Persia, sababu the queen who was there alikuwa amemisbehave, akafukuzwa na the king. Sasa akawa akitafuta ni nani atamreplace, na Esther akaja akawa the queen of Persia. Na alipokuwa tu pale ndani ya palace, kukawa kumeinuliwa njama ya kumaliza Wayahudi, and she was a Jew. So the cousin who was called Mordecai, na ambaye ndiye alikuwa amemlea because she was an orphan, alikuwa amelelewa na huyo Mordecai. So Mordecai ndiye alimletea report. Unajua ukiwa in the palace, you might not know what is going on outside. Yeah? There's a certain queen of France mwenye aliona watu wakidemonstrate huko nje wakisema hakuna mkate kwa maduka, kwa masupermarket. Akachungulia kwa dirisha ya palace, akachungulia, akauliza wale nini wanaongea kuhusu. Akaambiwa wanaongea sababu hakuna mkate kwa supermarkets. That is why wana demonstrate. Akasema hata si waende wakule keki basi kama hakuna mkate, sababu hakuwa ana understand ya kwamba there is no wheat, hakuna unga. Kwa hivyo kama hakuna mkate hakuwezi kuwa keki. So in short, what they were demonstrating about ni yale mashida yalikuwa huko nje. Like the economy the way it is today. Let's say you are somewhere, uko na pesa mingi, unaweza kosa kujua what's going on. And nasikia there is a certain leader ambaye aliambiwa na mkate ile ya 600 grams imefika 80 bob. Akauliza kwani ilikuwa ngapi? Mimi nafikirianga inakuanga 400. Sababu yeye anaonanga tu ikiletwe kwa nyumba imenunuliwa. Mimi nafikirianga iko 400, ati imetoka ngapi ikaenda ngapi? So the queen was seated in the royal palace. So Mordecai who was outside there akajua ile mashida inaendelea, akaja sasa. And this is a story that I want us to read to conclude. Tuone ya kwamba this lady had to be courageous and exercise wisdom To be able to affect, to be able to put into effect the power and authority that she had. Wacha tusomee hiyo Esther 4 verse 8 to 14 very fast sababu ya wakati. We have only 5 minutes.
Tutasoma kitabu cha Esta 4:8 mpaka 14. Nasema, pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamizwa iliyotangazwa Shushani, ili amnyoshee Esta na kumuuliza tena, amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kumwombea watu wake. 9. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema. 11. Watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika au wandani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akamwagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. 14. Maneno, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaingia pamoja na utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani aujuae kama wewe haukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu?
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the message that was brought to Queen Esther from Mordecai. And the message ilikuwa ya kwamba, how do you know that you are not appointed for a season like this? Ndio uweze kuokoa the entire nation of the Jews. Sababu walikuwa wanaenda kuangamizwa. That man called Haman alikuwa ame organize what we call a constitutional amendment ya kuangamiza Wayahudi ndio wanyang'anywe mali yao yote na wengine wauawe ambao watakataa kufuata the new amendment kwa constitution. So this lady in the first place hakuwa anajua hata hiyo mambo inaendelea, sababu ako huko kwa palace akienjoy maisha ya royal palace. Lakini alipotumiwa, alipoletewa hiyo information na akaletewa mpaka hiyo constitution amendment ambayo imefanyika, akaweza kuiona. She was courageous. It was a risk for her, but the most important thing is what Mordecai told her, ya kwamba saa ile shida itapata Wayahudi, itakupata mpaka wewe, because law, sheria huwa haiangalii wewe uko wapi ama wapi, eh? The law, they say sheria ni kama msumeno, inakata mbele na nyuma, eh? Unaweza kuwa wewe ndio umeitengeneza na ikuje ikufunge, eh? So in short, what she was being told, do something courageous and exercise wisdom. So she took a risk, sababu Biblia inasema, sheria ilikuwa inasema ya kwamba you're not supposed to go to the king unless amekuita. Lakini sasa yeye akachukua hiyo risk akaenda kwa king, and that is now how she was able, ukisoma pale utasoma the whole chapter, utaona how she was able to save the entire Jewish population, na pia akaweza kuangamiza wale ambao walikuwa wamepanga hiyo njama. In short, this one is talking about you, because uko kwa katikati ya altar Ambayo iko na power and authority. You have the power to exercise power and authority, and your family will be saved. So what is going to happen if you don't exercise it? Eh? Familia yako itaangamia na wewe pia utaangamia, because God will be shining a light on you kuona what did you do?
Yes.
What did you do with whatever you got from here? Nini uliwahi fanya kusaidia watu wa familia yako na watu wengine ambao you come across? How many people have you been able to help using the whatever you have seen in this altar? So my message today ni kwamba do something about the privilege of being here.
Amen.
Eh? Don't just do it for yourself. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Fanyia mpaka wengine, sababu hata wewe maybe ni mtu alikuleta hapa. Eh? Maybe you were brought here by somebody. So do something on behalf of your family, on behalf of your friend, on behalf of your neighbors, and God is going to pay you back. So nitamalizia hapo, tutaweza kuendelea next week from there, and God will bless us. We'll be doing this for the next